Utangulizi, wewe mwenye simu kubwa unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii YouTube, unaweza ukaandika Kavea TV, unayapata mafundisho haya moja kwa moja kutoka kwenye hiyo channel, Facebook pia. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuyafuatilia mafundisho haya kwa njia ya channel ya YouTube, tunapatikana huko. Leo tunaagana. Geukie jirani yako mwambie tunaagana. Nikikaa sana hapa labda zitakuwa dakika 20, lakini zinaweza zisifike huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu anayeteseka sana kwenye maisha hapa duniani ni yule anayeishi pasipo kujitambua kwenye maisha yake ya kiroho. Na leo, jana nilizungumzia kitabu kile nikasema asionekane, tukawataja wale watu, lakini tulisimama sehemu moja kwa watu ambao Biblia inasema asionekane mtu anayewaomba wafu. Nataka leo nikusogeze mahali fulani ili nikuachie kitu kidogo tu ambacho nitasoma neno, lakini pia nitazungumza kwa nini nasoma neno hili. Kitabu cha Isaya ile sura ya 2 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Biblia inasema, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wamepeana mikono na wana wageni. Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Mtu mnyonge huinama na mtu mkubwa hujidhiri, kwa hiyo usiwasamehe. Sema, kwa hiyo usiwasamehe. Rudia tena maneno haya kwa ushindi, sema kwa hiyo usiwasamehe. Rudia tena, wasikie kwa msikio yote, sema kwa hiyo usiwasamehe. Sasa hiyo ni wasikie kwa msisi, sema ili wasikie kule kuzimu kwamba kwa hiyo usiwasamehe. Rudia tena, wachawi wasikie, kwa hiyo usiwasamehe. Rudia tena, mapepo yasikie, kwa hiyo usiwasamehe. Jamani, haleluya! Biblia inasema kwa hiyo usiwasamehe. Unafanyaje? Manake tuiulize tu Biblia yenyewe inatoa msamaha sana, 7 mara 70. Mtu akikukosea 7 mara 70. Lakini hapa Biblia inatuambia ni kina nani hao? Anasema maana wewe umewaacha. Kwanza neno umewaacha, maana yake wana kawaida zao, sio kawaida za Mungu. Maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli. Moja, nao ni wapiga ramli. Moja, kama Wafilisti, na wamepeana mikono na wageni na wana wageni. Mbili, tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu. Tatu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, hapana mwisho wa magari yao. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Mtu mnyonge huinama na mtu mkubwa hujidhiri, kwa hiyo usiwasamehe. Unafanyaje? Anasema usiwasamehe. Unafanyaje? Anasema ingia ndani ya jabali ukajifiche mavumbini mbele za utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi yake. Macho ya wanadamu yaliyoinuka Yatashushwa. Macho ya wanadamu yaliyoinuka yatashushwa. Lakini hapo anasema usiwasamehe. Ni kina nani? Anasema usiwasamehe wale wote ambao wameikataa neema ya Kristo. Sio hivyo tu, kwenye yale makundi nilisema hivi, wako watu hawajitambui na wengine katika ulimwengu wa roho wanajitambua. Yaani kuna wengine wako rohoni wanajitambua kama wako rohoni kwa Baba, yani kwa Mungu wetu, na kuna wengine wako rohoni wanajitambua kama wako rohoni kwa shetani, na kuna wengine hawajitambui kama wako rohoni au wako mwilini. Hao ndio wanaoonewa. Sasa Biblia inayosema usiwasamehe haizungumzii wale wanaoonewa na shetani kwa njia ya maajenti wa kipepo. Biblia inayosema usiwasamehe wale ambao juzi tulikuwepo hapa wakati wanafunguliwa wale watoto, tulikuwepo wakati wanafunguliwa wale mabinti, tukauliza wewe ulikuwa wapi? Mwingine akasema nilikuwa pazito sana, lakini kwa kawaida unamwona yuko kwa Msisi. Mwingine anasema nilikuwepo hapa hapa kwa Msisi naonekana, yani wazazi na watu wengine wanamuona, lakini aliporudishwa akasema nilikuwa Manyara. Ila wewe unamuona yuko kwa Msisi, wewe unamuona yuko wapi? Kwa Msisi, lakini kiuhalisia anakuambia nilikuwa Manyara. Unafanya nini? Nilikuwa niko kwenye shamba la mtu nalima, nilikuwa niko kwenye kazi ya mtu nafanya. Sasa hapo mwanangu, katika ulimwengu wa roho ndo pa kuangalia. Yaani mtu naye hapa, alafu wakati huo hayupo katika ulimwengu wa roho, yuko anafanyishwa kazi kwenye nyumba ya mtu, yuko anafanyishwa kazi kwenye shamba la mtu. Yajue maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa wakati mwingine ukiyakosa maarifa ya kiroho, unaweza ukashangaa watoto wako wote wakaishia kwenye mashamba ya gwiji. Elimu za watoto wako zikaishia kwa watu wafuga majini, maana wana uwezo wa kuchukua ufahamu wa watoto wako wakaupeleka kwa watoto wao, wao wakapasua mitihani, alafu watoto wako wakafeli. Nina kawaida ya kuanzisha vyumba vya maombi. Juzi chumba cha maombi mahali fulani wakanipigia simu nikiwa hapa baada ya kushuka kwenye jukwaa, wakaniambia, baba, tulikuwa kwenye maombi nikaonyeshwa wanafunzi wa shule ya jirani wameibiwa mitihani yao. Wakati nikiwa hapa wameibiwa mitihani yao. Alafu nikawaambia wenzangu baada ya kuona mambo hayo katika ulimwengu wa roho. Hebu sema katika ulimwengu wa roho. Baada ya kuambia wenzangu nimeonyeshwa mitihani imeibiwa ya shule ya msingi, tukaingia kwenye maombi. Sasa hivi tunavyokupigia hatujui kilichotokea shuleni, ila tunaona wanafunzi wanakuja kwenye chumba chetu cha maombi. Nikasema asante Yesu kwa sababu wamejua mahali ambapo watu wameonyeshwa mitihani yao imeibiwa ndiko mahali wameenda. Maana baada ya kufuatilia wale watoto wakaanza kulipuka mapepo shuleni, wakaanza kulipuka mapepo, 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 mapepo. Baadaye wakawaambia wasogezeni pale walokole huwa wanaomba, hawapelekagi sehemu nyingine, mahali ambapo wanaomba watu wa Mungu. Walipowaleta wakaanza kulipuka pepo, pa pa pepo, wakafunguliwa. Na baada ya hapo wanaanza kusema tuliibiwa mitihani yetu, lakini kiuhalisia huwezi kuona kiashiria cha kwamba wizi umetokea kwenye maisha ya kwako, au una mtoto aliyeibiwa. Utaona yule mtoto mpaka unafika hatua unasema hivi kweli huyu ni mwana? Unaweza ukashangaa mtoto wako wa kuzaa, lakini mnasimamiana, anakuambia we vipi baba, we vipi baba, hebu niache mimi. Ujue huyo hayupo, inawezekana yuko kwenye mashamba ya gwiji anafanya kazi. Nisikilize nikwambie, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Isaya, baada ya kuwataja hao ambao Biblia inawanena na mimi nahubiri habari zao, Biblia inasema usiwasamehe. Kuna mahali pengine nilikuja nikasema hivi, mwanangu, katika ulimwengu wa roho akija kwa sura ya baba yako kanyaga chinja. Akija kwa sura ya mama yako chinja. Kwa nini umekuja kwa sura ya mama katika ulimwengu wa roho? Ujue wakati mwingine sio mama yako huyo, lakini shetani ana uwezo wa kuchukua sura ya mtu mwingine akaivaa yeye, Akugombanishe katika ulimwengu wa roho. Na watu wasiojua kufafanua mambo ya kiroho wamegombana sana na watu. Nilikuwa na kwenye maono ni wewe. Unajuaje? Shetani ana uwezo wa kubadilika sura. Maana hata Biblia inasema shetani anao uwezo wa kujibadilisha akawa kama malaika wa nuru. Jamani, amina, amina.
Amen.
Jamani, amina, amina.
Amen.
Sasa jana tulikuwa tunaangalia kwenye ile mistari michache pale. Sasa hapa anasema ingia ndani ukajifiche. Unajua kuna mahali pengine mtu mmoja alisoma kitabu changu hiki akasema, akasoma ile sura ya 3. Nimeandika jinsi ya kupiga uchawi na wachawi katika ulimwengu wa roho. Sasa akakuta mahali pameandikwa mstari wa Biblia, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Jamani, amina. Akasema sasa utafanyaje? Mbona Mungu amesema usiwaue? Kwa njia gani sasa? Wewe umeambiwa ushike upanga ukamkate mchawi, utakamatwa, utachinjwa. Halafu hata kwa Mungu ni dhambi. Jamani, amina. Hata kwa Mungu ni dhambi. Biblia inaposema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi, haizungumzi uende ushike upanga. Lakini Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na mimi nilikwambia tunapozungumza habari za mchawi na uchawi ni vitu viwili tofauti. Ana misukule ndani, lakini ana majini ndani. Nenda kamwite. Na wakati mwingine hivi hawanaga tu uwezo wa kuninyamazisha, lakini kama wangekuwa na uwezo wa kuninyamazisha nisizihubiri habari za ufalme wa Mungu, wangeshanifuata, na ninajua mlishanifuata, ila tu ufati hapa nyuma, hapa nyuma ufati. Sema wachawi hawafati kwa Yesu. Niye semeni basi, msiogope, sema wachawi hawafati kwa Yesu. Haya, bwana mdogo tu. Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa Biblia imesema usiwasamehe. Wakati mwingine nikija nitakufundisha namna ya kumuuliza Mungu na jinsi ya kuwatandika. Tandika, sema tandika.
Tandika.
Sema tandika.
Tandika.
Na kwa kweli hizi siku 5 kama kwenye anga hili wapo, hawawezi kusema. Haleluya. Sasa ngoja nikuonyeshe sehemu ndogo alafu tuombe.
Wakati mwingine nitakuonyesha namna
nikija gani, nitakuonyesha namna gani unaweza kufanya vita na hii roho. Kitu ambacho nilishakigundua
kwenye jamii,
kitu ambacho nilishakigundua kwenye jamii, kuna mtu anaweza akajipanga mahali fulani akatengeneza mazingira ya kuwa na utisho. Yaani Nzengo yote mnaogopa. Nikisema Nzengo wanatumia sana Wasukuma, sijui Wazigo wanasemaje. Yaani mtaa mzima wote. Unafika mahali fulani mtu anakuambia hivi hivi, wewe hunijuagi mimi? Kwani wewe nani? Hivi wewe hunijui mimi? Hivi wewe hunijui mimi? Kwa jina lako. Sasa kuna mtu mwingine unaogopa kabisa. Mimi nataka nikwambie mtu wa kwa Msisi, baada ya mkutano huu ninaofundisha mimi leo, ninaokuhubiri mimi leo, anza kufanya mambo yako. Anza kufanya mambo yako, na mtu asikuulize katika ulimwengu wa roho. Inawezekana wakati mwingine wokovu wako umekandamizwa, kwa sababu ukianza tu kuomba unaanza kuona maono ya ovyo ovyo. Ukianza kuomba unaanza kuona picha za ovyo ovyo. Ilishawahi kutokea kwa watu wengi. Maana shetani anachokifanya ni kuzimisha kazi ya Mungu. Shetani anachokifanya ni kuzimisha injili Tanzania. Shetani anachokifanya ni kuzimisha injili kwenye ulimwengu huu. Mwingine akaniambia hivi, wewe mchungaji, kwa nini wewe kila mahali unapokwenda lazima uhubiri na kuzungumza habari za wachawi? Hakuna mtu anayefanya kazi kubwa ya kuzuia injili hapa duniani kama wachawi. Hata kama mkihuzunika, acheni tu nihubiri kwanza. Mimi leo ni siku ya mwisho, afu 12 kesho sipo.
Ndio wanapata nguvu ya kufanya kazi ya uharibifu. Iko dawa.
Ya kuwamaliza. Haribu sadaka zao kwa kumuuliza Mungu, hata hizo sadaka mnazotoa kafara mlizipata wapi? Mlizipata wapi? Wachawi wamepata wapi sadaka ya kumwaga damu watu alafu wakapata nguvu ya kuwatesa watu wengine? Ukiingia kwenye maombi, tamka neno hii, mwambie Bwana, umesema yeyote atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itadaiwa na mwanadamu. Wachawi wanadaiwa damu na Mungu, walizozimwaga nyingi wanadaiwa na Mungu. Watalipa kutoka wapi? Watalipa kutoka wapi? Biblia inasema damu hiyo Mungu ataidai mikononi mwa mtu aliyeimwaga. Iko wapi? Maana hata wote wanaomwagwa damu za kafara, maana wote wanatolewa kwenye mabasi, wote wanatolewa kwenye meli, wote wanatolewa kwenye madege, wote hao wameumbwa na Mungu, wanawezwa kwa sababu shetani anao mtaji wa sadaka za damu za watu wengine.
Amina.
Sasa ufike wakati mwisho kanisa liseme hivi, sasa mwisho. Ufike wakati kanisa liseme sasa mwisho. Na ndio maana watu wengi wamepigwa wa kiroho kwa sababu hawatoagi sadaka. Mchawi akitaka kupanda cheo lazima amwage damu ya mtoto wake, lazima amwage damu ya jirani yake, lazima amwage damu. Huwezi kupanda cheo ukiwa mchawi wakati hujamwaga damu. Lakini walokole wakiambia toa mafungu ya 10, wanasema tunaenda kumnemesha mchungaji. Shauri yako. Nimpigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Sasa Biblia hiyo hiyo inasema, Biblia inasema atakaye mwaga damu, atakaye kula damu atakatiliwa mbali. Kuna maombi, sogea.
Kwa hiyo maombi unayoweza kuyaomba ili ujisalimishe, na usipoomba maombi hayo haitakusaidia, kwa sababu hii nguvu inafanya kazi kubwa. Ndio imeteka watu wengi, ndio imeteka makanisa mengi, ndio imeteka hata warokole. Wakati mwingine nashuhudia kabisa, unaona mrokole lakini katekwa, ni sawa, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Ni watu wa Mungu, maana ni warokole. Ukikosa maarifa ya maombi unajikuta umeachwa. Lakini sio kwamba huna nguvu, lakini sio kama mwanangu Yesu hana nguvu. Yesu ana nguvu tele, Yesu ana mamlaka zote, Yesu anaweza yote. Kwake Mungu yote yanawezekana. Unachotakiwa ni kuchukua hatua za ujasiri na ushindi na nguvu na kumwambia Baba, umesema mwenyewe kwenye neno lako, yeyote atakayekula damu wewe utamkatilia mbali. Alafu unamuuliza Mungu, vipi kwenye mtaa wangu wanaokunywa damu wapo hawapo? Mungu atakujibu wapo kama wapo. Mwambie wakatilie mbali kwa jina la Yesu, wakatilie mbali kwa damu ya Yesu, wakatilie mbali.
Ushinde umefunga, unamwambia Baba wakatilie mbali, maana wapo kwenye mtaa huu, na wengine unawafahamu, na wengine ni ndugu zako mwanangu, si unajua, na wengine ni majirani zako mwanangu, si unajua. Unajua sisi tunazihubiri wazi hadharani, maana tumevaa suti. Wao huwa wamejificha, hawanaga nguo mwanangu.
Mwangalie askofu wetu hapa, cheki gari lake pale, gari lake sio linaonekana ataendesha, anatoka hapa. Safiri zao nilikwambia inaweza ikaja hapa. Kuna mchawi mmoja gwiji nilimkamataga Afrika Mashariki, mnamjua, mmekuwa mkimfuatilia sana. Huyo anaitwa Amiri Katekela. Yule alikamatwa kwenye injili hii, kama mnafuatilia injili hii kule Kigoma. Sasa yule jamaa akasema kama kuna safiri zenye kifahari za kichawi huwa ni kijiko. Kijiko kile ambacho wewe unakulia chakula. Sasa hivi kwa mtu na akili zako, hivi kwa mtu na akili zako uliyevaa suti kama ya askofu hapa, unakwenda kupanda kijiko mwanangu? Haieleweki. Nimekamata safiri nyingi za kichawi. Ujue tu sema mwanangu hapa hatujaja. Nilikwambia nikiondoka sitakamata mchawi hapa, ujue hujaja. Lakini ukija kwenye viwanja hivi mwanangu hutoki. Hutomoki. Hutomoki. Ujue tu hamjaja. Sasa kama hatujakupata hapa usafiri wako, kuna safiri nyingi za kichawi mimi nimekamata ni za ajabu ajabu. Mwingine nikamkamata na kausafiri vipi? Sema ni kanyuzi. Namuuliza kanini haka? Haka kanyuzi ka sanda. Mnakaa wangapi? Hapa tunakaaga wachawi 6 mpaka 10. Pumbavu. Mwingine nikamkamata. Unajua nyinyi walokole mnapenda sana kudharau vitu vya kawaida.
Vitu vya kiroho katika ulimwengu wa roho wa shetani hawadharau. Unaweza ukamwona mtu ni kama amevaa tu pete namna hii ya laudi, kumbe pale wanakaa watu 100 kwenye ile pete. Nyinyi mnadharau, mnaona hii ni hela tu, ni hela la kawaida la kizamani lina matundu, unalidharau. Ni ndege ya watu 100. Sasa nyinyi mnadharau. Ikihubiriwa injili ya namna hiyo unasema katoka wapi wewe? Ah, si nimetoka Tabora. Unaelewa? Mimi nimetoka Tabora mwanangu. Na nimekuja kwa ajili ya injili ya ukombozi. Wala hata usije ukaniuliza, maana mwanangu hapa situkani mtu. Kama yupo wa namna hiyo ajitokeze aone kama mimi nimemtukana au nimefanya nini. Si ni sawa? Akijitokeza si ndo tutamjua kumbe ndo wewe unafanyaga hivi. Funika macho yako ni muombe Mungu. Funika macho yako ni muombe Mungu. Sogea tu. Funika macho yako, inua mkono wako. Sema, Bwana Yesu, leo nimejua kwamba ndani ya moyo wangu natakiwa kuwa jasiri, nisisumbuliwe na nguvu yoyote ya mapepo, ya kuzimu, ya kichawi katika ulimwengu.
Kwa jina la Yesu.
Unajua ni kwa imani, unajua ni kwa imani, unajua huwezi kuona, unajua jambo hili, unajua jambo hili, unajua jambo hili katika ulimwengu wa roho ni kwa imani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unajua ni kwa imani, wanakata, wanakata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tukiana anga hili, anga hili, uwezo wako, moto wako,
Tunakata miti mikubwa, tunakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakata kazi zao, tunakata kazi zao, tunakata kazi zao, tunakata kazi zao, kazi zao.
Ingia ndani yako, Hii ni moto, ingia ndani yako
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Nguvu ya nguvu ya nguvu ya
Yesu. Endelea, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya ajabu, kwa damu ya ajabu, kwa damu ya ajabu, katika ulimwengu wa roho haiko mamlaka, haiko nguvu katika jina la Yesu, kwenye anga hii, kujua Yesu unaweza yote, tena yote.
nguvu ya Katika ulimwengu wa roho. Tusiache Wanakatwa, wanaondolewa,
Wanaondolewa kwa madhabahu.
wanaondolewa kwa jina la Yesu, wanaondolewa, wanaondolewa, wanaondolewa.
Katika busara yako na hekima. Asante kwa ajili ya kanisa lililoandaa mkutano huu. Bwana, ninaomba ukaliongeze, ukalijaze, ukaliinue. Hali tunayoiona sasa, e Bwana, ikaongezeke maradufu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Watakaosafiri wakati huu ikiwa ni pamoja nami, tunajikabidhi kwako wewe Mungu. Ninajua ufalme wako ni ule ufalme usioweza kutikiswa, ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Wewe ukawe dereva wa kila chombo tutakachokitumia, na Bwana ukatufikishe salama katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Amen.
Amen. Asante Baba Askofu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jamani, makofi mazuri kwa Yesu aliye hai, makofi mazuri kwa Baba Askofu. Amen. Tumefika mwisho sasa wa mkutano wetu.